Yes, welcome to the Teacher on Duty podcast, your mental health advocacy podcast where we engage more about matters mental health. Na leo hii tuko na CEO Mr. Raff Mshairi, CEO wa Sweet Waiyaki. Hello bro.
Hey, kwa salama.
Uko aje? Karibu sana.
Nashukuru manze. Hii ndio the first time nimeitwa CEO.
Nice. Ah, when CEO, don't worry.
Hey.
Yeah.
Hey, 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 hey.
Karibu sana the Teacher on Duty podcast. Our main aim hapa ni mental advocacy for mental health.
Nashukuru. Okay.
Numbers zinaonyesha kuwa it's a very very rising issue ambayo amongst the youth. So ningependa leo tupige story mimi na wewe, just feel easy, relax, all is well. Yeah? So, Raff, ningependa ujiintroduce kwa audience wetu wajue Raff ni nani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yes, I go by the name Raff Mshairi, the biggest and the baddest poet in East and Central Africa. Yeah, mi ndio huyo msee and since kuna mwingine ameniita hapa CEO, yeah, I'm also a CEO at Sweet Waiyaki. Manze, yeah.
Kabisa. Raff is a seasoned poet and also a musician. Ningependa utuambie leo hii, just give the audience your musical journey from when you began until where you are right now.
Yeah, manze, musical journey. Nasema poetry yangu ilianza 2014. Yeah, that's when nilikuwa like hiyo time nilikuwa high school and nilikuwa namaliza high school form 4 and nilikuwa naandikanga tu mistari mistari hapa na pale kidogo kidogo, then nika gain interest na stage performance na nini na nini. I guess that's where nilikuwa exposed sasa kwa poetry, yeah, kwa art vizuri sasa, like out there. Yeah, naweza sema, yeah, from there that's when nilianza poetry.
Ah, right. Experience imekuwaje all through?
All through experience ijakuwa fiti sana, but I thank God because at the end of the day we have to hustle. At the end of the day we have to kulisha familia, lazima tujisustain, and we all know art si kitu itakusustain like immediately you start, you see, it's just like any other business. And yeah, inaweza sema ijakuwa a smooth run, but I thank God because for one person to know you and the second person to know you, the third person, for you to have one subscriber, 10 subscribers, 1,000 subscribers, it's a process and it's all blessings. So we have to also to celebrate those small to blessings.
Kabisa. The reason why tuko hapa leo, viewers, ni Raff amekuwa in poetry and music for a very long time na kuna decision alimake along the way ambayo ilini attract sana. Aliswitch from employment to now starting his own franchise, his own process ya ku make whatever he's doing right now. Na nakumbuka kuna time fulani uli reach out ukaniambia, "Hey, mwalimu, mambo imekuwa tricky tricky kidogo." It was a deep state, ilikuwa situation kali sana pande yako and you are almost losing it, but tuka come together tukaongea ongea. So nataka uongee na watu because kuna mtu place amefika bado na way, kuna wale wana value employment for the betterment, kuna wale wanaangalia employment inakuja na pressure zake 1 2 1 2, but nataka uongee na mtu pale home, umadvise, mwambie ni nini hiyo ulimake ikakume kutoke employment ukakama hapa kwa entrepreneurship, and I'm seeing you're making it big because Sweet Waiyaki manze is the place to be kabisa. From where nimecome, the drinks tumekunywa hapa, watu umeniserve na feel poa sana na niko home. So tupeleke through the journey because kuna mtu pale home pia anajaribu kumake hiyo shift but kidogo mambo imkalii fiti.
So naweza sema I've been in employment for the longest time. For the longest time, like tuseme 8 years, 8 good years, yeah, yeah, employment.
Nice, nice.
And kubalance between the two, like kubalance between art na employment, it's a really, like it's a whole thing. Ni kitu ingine noma, and artist can actually testify on that. Naona. So with me, I was really doing well na employment. Like vibaya vibaya sana. Like me, I'm that one person mwenye ukinieka pahali, I always try my best kukua the best where you have placed me. So place nimekuwa, like I started off like kama Chef. I moved to, juu sikuwa na enjoy kukuwa chef, nika move kwa waiter, and that's where nilikuwa na find comfort yangu. So hata kwa hiyo kwa waiter, I was like the best. I was trying my best to be the best waiter, unaona, by honesty na nini na nini.
No.
But at the end of it all, nilikuwa na realize this is not what I was born to do. Yeah, yes, I accept that this is part of the journey ya kufika place nataka kufika, but this is not what I like do it passionately. Like si kitu yenye ati ushaona ile design unaamka and something is motivating you to wake up. So mimi kukua waiter, it has never motivated me. Nilikuwa naenda tu ati juu it's just ni job, lazima nilipe bills, lazima nifanye what. So now there was a time I had a conversation with a very prominent like person in terms of music and all that. So yeah, kwa hiyo conversation nilikuwa na aliniambia, that guy aliniambia, aliniuliza first, akaniuliza, "Yeah, Raff, nimekusikia and I've heard your pieces, I've heard your lines, we ni msee mzii, but what time do you give your art? What time do you give your what amount of time do you give your art? Like time gani uko kwa job na time gani uko kwa studio?" Then I told him job niko Monday to Saturday, studio niko Sunday peke yake. Akaniambia, "Okay, so that's 90% of your time you're giving it to your job, then 10% of your time you're giving it to your art. The art is what you really love and you feel like that's where you are born to be, unaona? But now for nini, for your hustle, that's another thing. Hakuna day yenye hii 90% itakuja ivukwe na hii 10%. Hakuna day hii 10% itakuja ipite hii 90%. Whatever you give most of your time ndio ina showing off, unaona?" So nika realize exactly kenye anasema ni ukweli, because even in my lines utapata most iko na a lot of aspects za kukua waiter, kukua chef, kukua what, because hizo ndo vitu naona, hizo ndo vitu nimejiexpose kwake. So unaona iko na impact ya like hiyo kwa hiyo 90% iko na impact kwa hii 10%, a very big impact. Like ukisikiza ngoma zangu utarealize nimetaja mi ni waiter, sijui mi ni what, na waserve na wafanya what, in which ina show off to that nimepatia a lot of my time kwa nini. So that's when nilianza sasa kufikiria kutoka, yeah, because now hata kwa hii employment nataka kufanya kitu fulani, but now I have to consult my boss, na utashinda kila saa unamconsult, "Hey, I have a TV interview, I want to go," you see?
Kuelewa.
Hautashinda ukimwambia, ukimwambia, ukimwambia. So I thought of another idea, something else tu enye inaweza nitoa hapo, but still nikuwe na income na nikuwe na time na nini yangu. So that's when I budgeted everything na nikajiambia, "Okay, by the end of this year I need this amount of money. What am I supposed to do today to be able to have that amount of money by the end of the year?" Yeah, ina have kusave do fulani per day, and by the time the year ends I'll have that amount of money to start a business. So nilikuwa already nishajua the whole of this idea, nilikuwa nishajua na nisha identify nataka do ngapi. So nikaanza kujipanga from January the 2023, nikaanza kujipanga tu polepole. By the time December inafika, I had that money, unaona? Yeah, nikaanza. So right now I'm able to balance myself, unaona? I have more time with my book and nini and pen. So time nimetulia naandika, unaona? With employment huwezi andika because you need your mind to be there.
Yeah, very true. True.
So this time naandika, naandika. So nikipata ile one day ya studio, I'm really doing a lot. Naweza ingia saa 3 na nitoke saa 4 usiku, but nitatoka hapo nimefanya four songs, five songs. Like Hizo materials niko nazo sasa. Yeah, like the content itself, I have time to even think about them na nini na nini. Yeah, as much as it's challenging.
Awesome. Ah, nice, nice. So you made a very bold decision ya kuachana na 8 to 5, ukaamua kufungua your own business center. Lazima hapo kulikuwa na very good support system because hiyo decision comes with so much mental disturbance, financial strains. So nataka uongee na viewer wetu. Tueleze hii support yako, system yako ilikuwaje and how are you mentally ku make your decision na hata kujua that when you start a business kuna the few months ambazo huanga pick bado, but I want us leo tuambie hiyo decision yako, the steps you followed and your support system ilikuwaje mpaka we are seeing this Sweet Waiyaki the way ina flourish sahi.
Well, naweza sema support system is believing mostly in yourself. Like believing that you can. Unaona? Juu I feel like kuna sometimes hata mi mwenyewe nakaanga hivi chini nasema wait, kuna moves zingine na make zenye si, like naona ni kama siwezi make. Unaona? Hizo moves mi mwenyewe siwezi make. But now if you believe in yourself, well, naweza sema kukuwa na any support system ati because I didn't tell anyone I'm starting this. Even someone close to like my mom, sikumwambia anything. Maybe just a close friend mwenye tulikuwa tuna challengeana in terms of saving. Tulikuwa tuna challengeana hiyo kusave, kusave, kusave. But support system sikuwa like I was my own support system. Juu mimi ndo nilikuwa, if you focus on the goal and the inaitangwa delayed what gratification.
Nice.
If you focus on the goal, you will know what you'll have to do right now. But if you focus on right now, you won't see the goal for sure. You won't see the goal.
Nice.
Personally, I'm not where I want to be in terms of business and also in terms of art. But daily more na focus on ile goal ilinifanya yani ile goal ilinifanya nianzishe. Unaona? Me, I've gone through a lot. Ukiona nakupigia nakwambia, "Hey bro, kuna venye siko in the right space." I believe, first of all, kwanza I believe in talking. I believe that's when una realize, ah, by the way, siko peke yangu. Unaona? Kuna msee mwingine ana go through the same thing, maybe in a different nini. So nikianza business nilijua kuna this time yenye business bado haijashika. Yeah, unaona kuna hii time yenye business bado haiko place nataka nikue. So you see, so once you know those times and umejipatia hadi grace period, umejipatia hadi hizo maperiod zile design, unajua, hey, hii situation, I'll be in this situation only for some 3 months. I'll be in this situation only for 4 months. Unaona, mi nimefika level yenye nimeenda kwa nyumba nimepata kifuli. Unaona, na niliacha kifuli yangu na kuja napata siku mbili. Nashindwa security hapa iko top. Si ati security iko top, ni mlango imefungwa. Yeah, but now nakuja na come mi like nilipata kitu ka hiyo once, nikarudi kwa shop nikajiambia, I've paid rent for this place. At least I have a place. Si ile sasa tunajihurumia nasema manzee sasa if unaweza fika hiyo level ya kujihurumia, that's the bad thing, that's the worst thing. Unaona, I feel unafaa appreciate the little that you have. Mi nilikuwa like at least niko na shelter, hata sahii mvua ikinyesha niko place yangu. Mi nikiamka hapa hivi sahii nifungue nioshe oshe hii place, hakuna mtu atajua nililala hapa. Msee atajua tu kwanza huyu boy by the way anajituma. Umefungwa mapema leo wapi? I was here. Nilidoze hapa.
So for now, Sweet Waiyaki imekuwa in place for how long?
For 3 months straight.
3 months. Na sielewi, naona your presence on social media iko very vital. Uko kila mahali. Nikiingia TikTok napata pale Sweet Waiyaki, nikiingia Facebook una you are uko full on my platforms. So nataka pia tushare tuone because social media imekuja na challenges zake, iko na demerits na merits zake. Na kuna vitu mob tulikuwa tunaongea time ya lunch, unaniambia, "Eh, mwalimu, hii social media Youth wanafaa wajue kuitumia because iko na impact mingi sana ambazo pia ziko za kuwa negative rather than being positive. So advice yako nataka ongee na kijana pale ambaye kuna pressure anapitia, story ya social media, akiangalia vitu pale IG, pale Facebook, TikTok, anaona anataka afanane na ule mtu na hajui venye mambo imekuwa. Ningetaka pia wewe uangalie pale kwa kamera, Mr. Raff, uongee nayo kijana ili kijana aweze kujikubali, ndio tukae na hii mental balance. Talk to the youth.
Well, mi naweza sema hivi, social media is a good thing. Social media, trust me, is a good thing. At the same time, social media is not also a good thing. Unaona? Me, I believe, first of all, mi sikuwa mtu wa social media. Nilikuwa msee, hata ukiangalia social media yangu utaget na nimetry sana kupost black and white because it's so hard for someone to judge you na black and white. If nimevaa hii nguo sahii, ati sasa kesho siwezi piga picha na hii nguo ati juu nilikuwa nisha post nayo, so siwezi ivaa. Nikisha kuwekea black and white, hata hiyo ita cross mind yako.
True.
Unaona? Nikisha kuwekea black and white, ita cross mind yako, Raff amerudia nguo ama like kuna vitu I believe like mi naonanga story ya depression na mainly story ya depression ni ile kucompare.
No.
Unaona? Because social media iko pale, ina depend na venye wewe unaitumia, but in real sense unaangalianga maybe your former classmate, unashindwa, wow, we ni msee mmesoma na Kabi wa Jesus, I'm sure alikuwa hiyo time yenyu.
Tumesoma na Kabi kabisa. DK pia ilikuwa same time.
Exactly. So unapata unaangalia msee kama ule, unaona manzee, man, like life yake iko in another level. Like leo unampata ako Dubai, kesho unampata ako place ingine, you don't know anaenda hapo hivo aje. Unaona? The fact that his name is Kabi wa Jesus already, like his name is so big already. Unaona? So nikitaka mimi mwenyewe nikiwa like I own Kenya Airways and I really want like to market my business, nichukue Kabi wa Jesus nimpeleke majuu, ni support everything. Like wewe ukikuja utaona kitu kaa hiyo, wewe utaona manzee, huyu msee amejituma, mi nafaa kuwa najituma, like mi nikaa sijitumi enough. It's not that. Kuna vitu zenye hawa wasa wamefanya na wakafika level kama hiyo, in which in most cases we are not in the wrong track.
Naelewa.
If you unaweza notice kuna msee mwingine ako better, you are not in the wrong track, you are in the right track. It's just that you are now trying to compare. Kuona msee ako better is not bad. Kuona msee anafanya kitu poa is not bad. Now the problem comes when umeanza kujicompare.
Kweli.
Unaona? Mimi personally at this time natumia social media kumarket stuff zangu. Unaona? Kumarket business yangu, kumarket whatever. But sijai jipata ile point ati sasa, yes, nishaijipata, but now I stopped comparing myself. Once umeanza tu kujicompare, that's when you will find hauko enough. Unaona? And that's the issue with the current youths, kujicompare. Hiyo kujicompare is really a wrong thing.
Jicompare. Nice.
That's why unapata hiyo like the fluctuations in kitu kama mental health na and all that.
Nashukuru sana. So my viewer Raff amesema kuwa kujicompare si mbaya, but mtu ana set limits na pia try and find out huyu mtu unajicompare na yeye ni nini anafanya ambayo inamfikisha pale, na pia kuwa na hiyo si kumaanisha kuwa ame make it. Na pia wewe mahali uko you still have hope. Pia wewe jikaze, aminia na utafika hapo. Nikukumbushe tu tuko hapa Sweet Waiyaki na location yetu imekuwa hapo, imekuwa murwa kabisa for your all delicacies. Pande ya matamtam ni hapo. Our filming inafanywa na Pinch Studios, wanafanya kazi fiti sana. Big up sana Mr. Director, kazi fiti sana. Mr. Raff, nashukuru sana for your time. Najua tuta keep in touch kabisa, tutatalk na tunashukuru sana.
Nashukuru. Wacha kwanza nikupatie ma shout out pale.
Aha.
Anyone mwenye ashaika Sweet Waiyaki, manzee, it's the best place to be ukitaka kuchapa ma cocktails, mocktails, milkshakes na ice creams.
Aha.
Main business ni ice cream. So ukiwa along Waiyaki Way and you really want to feel sweet, yeah, just pass by.
Yeah.
Iko hapa kando ya Uthiru Girls High School hapa, Mustard Seed Complex, room G4.
Nice.
Na shukran sana.
Nashukuru.
Vile vile Pinch Studio pia wanafanya indoor, outdoor, all the events ukiwa nazo, tutashare link zao hapa, tutashare pia contact, una get in touch kwa kazi nzuri kama hii. Shukran sana CEO.
Ah, nashukuru.
Wazi jo. Asante.
CEO.
CEO.
Nice one, nice one, nice one.
Nice. Safi.
Haya.
Asante sana. Hiyo ilikuwa ni Juu ya Counter Conversations. Keep it locked for more.